Tena leo tume katika hili jambo lililofanyika hapa Kilimahewa Wazo, kata ya Wazo Kilimahewa. Mgeni rasmi alikuwa ni kaka yetu, ndugu yetu Mashauri Jembe chapa kazi. Sasa sijui yeye atakuwa na yapi ya kutuambia, maana atakuwa na yapi ya kuambia nyie wananchi wa kata ya Wazo ili muweze kunufaika na jambo lilofanyika leo au jambo alilofanya ili mwenyekiti wetu Mashauri inaonekana na mchango mkubwa juu ya hili. Hata wale mafande wamelizungumza pia kuwa Mashauri ni jembe la kazi. Ndugu mwenyekiti, karibu mwenyekiti.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Medad Richard Mashauri, ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mtaa wa Wazo, na vile vile ndio mwenyekiti wa wenye viti kata nzima ya Wazo. Lengo na mazumuni ya kuanzisha polisi jamii ni kwa ajili ya kufanya shughuli za polisi jamii, kufanya ukaribu na wale wananchi wale wanaowazunguka kwa ajili ya changamoto ambazo zinazowakabili wananchi kwenye maeneo yao. Hawa vijana walikuwa ni 25, lakini wale ambao wameweza kufika leo, maana shughuli hii imeanza toka mwezi wa pili tarehe 4 mpaka leo tarehe 19, wanahitimu karibu miezi minne wanahitimu mafunzo yao ya polisi jamii. Lengo na madhumuni kuwa nao hawa kwa ajili ya kufanya kazi karibu na ofisi za serikali za mitaa hiyo minane. Panapokuwa na changamoto ya aina yoyote ile, tunawahitaji hawa vijana kwa ajili ya kutusaidia katika changamoto za wananchi wetu, uhalifu, na vile vile kuwatumia kwenye makampuni kwa ajili ya kujipatia riziki. Ndiyo maana kwamba hawa vijana wamehitimu, lakini bado vile vile tunahitaji waendelee kujitokeza kwa wingi, na wanawake mahala popote walipo, kwa jeshi la polisi kupitia RPC Mtatiro pamoja na Wendwa wanasisitiza sana kuwa na polisi jamii kwenye jamii zetu, maana polisi jamii ni ushirikishwaji wa karibu, wa kuwa karibu na wale wananchi ili tuweze kufanya kazi nao kwa ajili ya changamoto zilizoko kwenye maeneo ya wananchi waliozunguka. Ndio ilivyokuwa hivyo, mwandishi wa habari. Ndio unavyoona leo hii tunakwenda tumehitimisha mafunzo yao rasmi, mimi nikiwa kama mgeni rasmi tumefunga mafunzo yao tena, lakini bado mlango uko wazi. Tunawakaribisha hata wengine ndani ya kata ya Wazo waje kujifunza polisi jamii, ushirikishwaji, watapewa vyeti pamoja na vitambulisho ili waweze kufahamika kwenye jamii hata wanapokwenda kutekeleza majukumu yao ya ukamataji salama. Wameshapewa mafunzo mbalimbali ambayo wana uwezo wa kuyatumia kwenye jamii zao na mahala popote ambapo wanaweza kupata ajira. Ndio iko hivyo, mwandishi wa habari.
Ndugu mtazamaji wa Saadat TV, huyu ni mwenyekiti wa serikali za mitaa kata ya Wazo na ndiyo alikuwa mgeni rasmi katika hili jambo la leo. Ndugu mwenyekiti, unawaambia nini watu au unawaambia nini wakazi wa kata ya Wazo katika hili jambo lilofanyika hapa kubwa kwani la ulinzi shirikishi? Hawa ni polisi jamii. Sasa unawaambia vipi watu wa kata ya Wazo?
Ndugu mwandishi, mimi ninatoa rai tu kwa wananchi wajitokeze tena awamu nyingine ya pili ambayo tunaenda kuiandaa, na kuna nafasi nyingine ya mafunzo ya mgambo ambayo yanaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa tunawapa taarifa, tunawaarifu wale vijana wetu wajitokeze kwa wingi ili wapitie mafunzo, maana utakapokuwa umepata mafunzo tayari umeshapata ajira. Unaweza ukapata ukaajiriwa kwenye makampuni, maana huwezi kuajiriwa kwenye makampuni bila kuwa mkakamavu, huna mafunzo yoyote ambayo yanaweza kukusababisha wewe ukapata ajira. Kwa hiyo tuwaombe sana, awe bodaboda, awe mwanamke, awe nani, wajitokeze kwa wingi mwezi wa kwanza kwa ajili ya kupata mafunzo ya mgambo. Lakini bado nafasi ya polisi jamii nayo ipo kwa wale watu ambao wako tayari. Milango yetu sisi kama serikali za mitaa tunawakaribisha wajitokeze kwa wingi ili na wao waweze kupitia haya mafunzo ya polisi jamii, yatakuwa msaada kwenye jamii zao zilizowazunguka pamoja na kwa kata nzima. Asante mwandishi.
Ndugu mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa serikali za mitaa kata ya Wazo. Nadhani nachukua amekielekeza sio tu kata ya Wazo. Wilaya ya Kinondoni ina kata 20. Na nadhani na wengine pia mtakapata hii habari pia muende mkatengeneze hili jambo na viongozi wenu wa kata, viongozi wa mtaa mpaka kata, ili muweze kuona jambo kama bado mjaanza. Inasemekana huu ni mpango mkakati na ni mpango mzuri.